Uwezo wa kuwapa watu picha ya organization tunapaswa kuwa nayo. A unifying vision of the organization must be built by you for the whole organization, organizational culture, and many other things will be inspired by this vision. People will be working hard. People will be volunteering. People will seek the success of people. If you are in a company, you are producing goods for sale. People will come for your products if those products are having something human. People know that this company is producing these cell phones, but they are smart technology, no fake parts, and so forth and so forth. So a leader should be able to build a unifying vision. Give people picture of success that we want to attain, and we strive to attain it. We work hard to reach it. The second is developing coordinated actions, which we call it develop a strategy. Some may call it strategic plan, whatever. As a leader, everybody has a strategy. In order to attain this success, we have to do 1, 2, 3, 4, 5, 6. But all these activities, all these actions must be coordinated towards the main goal of the organization. Tunaelewana, eh? So such actions, when they are coordinated, developed by you, they become a strategy. Because whoever is engaged or involved must contribute in accomplishment of these actions. Unanipa dakika 5 12. 10, eh? Asante. Yaani wewe mtangazaji mzuri. Ila mnatangaza kama mnatangaza kwenye harusi vile. Si mnajua ma MC wa Tanzania wazuri kweli kwenye harusi. That is strategy. You have to develop a strategy. Some say strategic plan and so forth. A real strategy or strategic plan is the one that is developed by the CEO, the chief executive. Tunaelewana, eh? Hizi tunazoita wataalamu waje watuandalie strategic plan. Tunataka kuandaa strategic plan ya shule. Wataalamu wapo tuliosomea. Hata ukinipa mimi nitakuandalia nzuri tu. Lakini kama wewe kiongozi hujaonyesha strategy, actions gani, activities gani unataka zifanyike ili tuweze kufikia success hii. The third is to get the great people on board. Ile tulishaiongea ile. Get the great people on board. And there you can exercise your servant leadership well. Unataka watu wafikie ufanisi, wanafunzi darasani, shuleni, shirika unataka lifanikiwe, eh? Ignasio wa Loyola, mwanzilishi wa shirika la Majesuit, mwaka 1530 huko 34 anaanzisha Society of Jesus. Wakati ule society zilikuwa zinatumika kama neno la company today. Eh? Na akasema tunaona kinachopungua kwenye kanisa Katoliki ni usomi. So kabla ya hapo hata formation zile watu walivyokuwa wakisomea upadi ni paroko fulani mwenye uwezo mkubwa wa kitaaluma, monasteri fulani, sijui hivi ndio wanaoshuhudia. Sasa tunataka Baba Mtakatifu azungukwe na wasomi, watu wanaofanya tafiti, wanamuinformu ili na tunamwandikia alafu aweze kufanya maamuzi vizuri. Kwa hiyo alichoanza kurecruit na kuengage, alienda vyuo vikuu, kwenye mashule. Yeye mwenyewe alikuwa mwanajeshi na alienda na ile karama za wanajeshi, intelligence za kiwanajeshi na talents zake za kijeshi jeshi, lakini akatafuta the great people to join his society or his company. Kumbuka wakati ule ukienda Spain ndio wanaenda Latin America, wanaenda sijui nchi gani, wana kina Columbus wanatembea na mameli huko na nini na nini. Kwa hiyo ile falsafa ya nchini kwake ndio inayomuongoza. Sasa huyu Mtakatifu Ignasio wa Loyola ndio akaja na hiyo. Mtakatifu Benedict, no, Dominico alianzisha shirika la wahubiri.
Yeye alikuwa na devotion sana kwa Mama Bikira Maria na nini na nini. Lakini anasema nataka kuwa na preachers wazuri, lakini wao wanasoma kwanza alafu wanahubiri vizuri. Mwaka wa 1215 ndio akaanzisha ile shirika la wahubiri. Kwa wanakuwa mapadri wanahubiri. Ndio maana ukienda makanisa kama pale St. Joseph, Sister Dorino pale kwenu St. Joseph, unaona kale kamesimama hapa hivi altareni, alafu hapa kuna kakitu kako hapa kama kakupanda. Sababu zamani mic hazikuwepo sister. Unajua nyinyi mliozaliwa juzi mnadhani watu walikuwa wanatumia microphone. Kanisa limejaa lazima usimame juu, lakini kanisani kilijengwa kisehemu pale kwenye ile nguzo. Unapanda wewe ndio walianzisha Madominikani wale. Wanaitwa preachers. Unasoma, unaandaa mahubiri vizuri, unahubiri. Lakini ilibidi kutafuta watu wenye sauti nzuri, zenye nguvu, wenye moyo wa mtakatifu, karama ile ya kwake sasa. Lakini greater goal imeshakuwa set na kanisa. Na walipokuwa wanamwambia baba askofu, baba askofu, ili mapadi waweze kutuhubiria vizuri lazima hivi, akasema usinifundishe kazi. Kwa alichofanya ni kuanzisha shirika lake ili wasigombane na askofu. Mashirika mengi haya makubwa ambayo yako mpaka leo yalianza baada ya kuona maaskofu wasikilizi. Zamani sio kwamba maaskofu wasikilizi. Zamani baba Vika hatuna maana hiyo. Kwa sababu unapoenda mwambia baba askofu, ili mapadri tuweze kuwasikia vizuri lazima wafanye hivi na hivi. Hapana, msituletee mambo yenu huko. Kwanza wewe umetoka wapi? Wewe mwenyewe, mwingine ni padri, mwingine sio padri. Mtakatifu Francis wa Asizi mwaka 1210. Sasa baba, kwa nini sisi, baba yake mzazi, baba tuko matajiri, lakini hawa vibarua wako hawa mbona wanateseka? Baba, tuko matajiri kwa sababu wao wanatulimia. Sema hapana, tunachofanya mimi naona hii haendani na kwenda mbinguni kabisa. Kama tunataka kwenda mbinguni baba, hii lazima tuache. Baba yake na askofu wako kitu hiki kimoja. Baba ni mfalme. Sasa askofu na baba sema mtoto ameanza kuwa kichaa. Wewe usifanye hivi. Sasa baba, kama ni hivyo mimi sio mtoto wako. Avua na mavazi katupa pale, kaanzisha shirika la omba omba. Ndio Wakapuchini wale mpaka leo, wa Fransiskani mpaka leo wapo wengi. Wengine ni askofu mkuu hapo. Ni watu wa Kapuchini. Ndio maana ametujengea. Getting the great people on the board. Na yeye akawatafuta wale wenye spirituality ile na nini. Ndio maana sasa hivi Wafransiskani wameonea duniani kote. Sasa Sister Flora anasema kwa nini sijasema shirika lako? Sasa wenyewe mmetokana na sala, sijui kama mnasali. Number 4, a leader must also focus on results. Lazima uone unayoyaamini, umerikuti watu wa maana, umetengeneza strategy, umeweka vision inaeleweka, umeingiza watu wenye mastahili kukuwezesha na unawatumikia watu wanaonja kutumikiwa, lakini wafanye waone yale matokeo uliokusudia kuyafikia. Tunataka darasa hili wote wapate division 1. Sasa siku hizi kupata division 1 ni wale wenye wasio na uwezo wa kupata A wanafukuzwa shule. Si ndio shule zenu masista mnafanya hivyo eh? Watoto wote slow learners, teamwork. Sio hivyo jamani. Hapo Yesu angefanya hivyo kweli Yuda angekuwepo? Yuda angekuwepo Iskarioti? Lakini amwacha Yuda mpaka dakika ya mwisho. Mpaka Yesu mwenyewe anaanza kuburuzwa msalabani, ndio anapotea pale. Kwa tuchome ngano kwa sababu kuna magugu. Bado dakika 10. You must focus on the results. Number 5, you have to be resilient. Resilient means you have to make this presence, the status or the results or the level of organization where we are, the success where we are today of the leader of the organization must be also sustained until the future, which you may say 100 years to come. Ukiona mashirika kama Franciscan, nawapa mifano kwa sababu nyinyi wote hapa ni Wakatoliki na hii ni Catholic scholarship. Nadhani hamjaanza kusponsor Waislamu. Sasa nyinyi siku hizi mnaanza kusema sisi wote ni sawa. Wana matatizo hao wasomi hao, wanabadili mpaka jinsia za watu.
Wakatoliki hao. Sasa kama wanaweza wakawaruhusu watu kubadili jinsia, wanaweza wakashindwa kusponsor Waislamu? Hawezi kushindwa. Sema ni ukarimu. Sasa ukarimu kwa malengo yepi? Ya katekizimu hii. Sasa mtindo uendi, huwezi kutumia Muislamu akahubiria katekizimu. Innovating for the future. That is number 5. Look present and the future. At the moment as a leader. Hali ulionayo sasa hivi ya mafanikio, ione miaka 200, 300, 500 ijayo. Hapo unatengeneza succession plan ya leadership na kuendelea. Number 6, jiongoze wewe mwenyewe, leading yourself. Hili wengi mnasahau. Hili wengi mnasahau. Jiongoze wewe mwenyewe. Invest in your personal development. Kama umeamua kuwa a servant leader, make sure you have a program for exposure, program for learning, program of being coached, learning how to listen. You cannot be a good servant leader if you are not a good listener and learner. You have to learn and hear and learn. Listen the people you are serving. Wale wanaoongoza, hebu wasikilize kwa unyenyekevu, kwa ukweli. Be honest. Yaani unapowasikiliza wasione usanii sanii fulani. Yaani wafanye. Unawasikiliza kama ni wanafunzi, kama wewe ni mlezi wa watawa, kama wewe ni mhasibu wa shirika, mhasibu wa shule, sikiliza watu katika huduma wanaoipokea kutoka kwako, wanarizika nayo au wanataka ifike wapi.